Guys, hello everyone. Hope mko poa, hope mko salama, hope mmelindwa na Mwenyezi Mungu guys. And so guys, kauso kangu kameharibika. Now guys, we are here. We say congratulations to our DCI Frederick. Hatutamwambia that amefail. Hapana, hapa hakuna cha kusema that our DCI amefail. Kwa nini amefail? Hakuna kitu amefail. Hata kama kuna mtu anaweza kuwa ako hapo nje, either you are behind our DCI kufutwa kazi, ni venye hutaona akiendelea. Na the reason as to why I'm saying this, we thank God. We thank God that our DCI Frederick si mchagua njembe. Sababu tunaambiangwa mchagua njembe si mkulima. So tunajua yeye ni mkulima hodari. And the reason as to why I'm saying this, tumemuona mara kadhaa na tunaonanga si mtu wa kuchagua kazi. Last time naweza kumbuka, kuna time kulikuwa kumeenda venye kulikuwa kumeenda wakati huo mwingine na akasimamishwa kazi, but tulimuona akichoose kwenda kwa mjengo rather than kukaa pale akisaidiwa. I think guys mnaweza kumbuka that time wakati alikuwa amerogwa akaanza kuharibu vitu za watu kule akafutwa kazi, baadaye alikuja akarecover. Na kukakaakaa hivyo akafutwa kazi. Tulimuona kwa mjengo kwanza vibaya sana akifanya kazi, and that time he was a single man, so that time hakuwa ameoa. What about now wakati ameoa? So mimi am happy kumuona pale akifanya hiyo kulima rather than angekuwa ako pale anangoja ati hata hawezi lima, hata akipata kibarua ya mjengo hawezi fanya, ako tu hapo anangojea watu pale wakuje wamsupport, ako tu hapo wakililia watu. Haujui ni nini Mungu anakuwekea Freddy, haujui. And by the way, let me tell you, hakuna kazi mzuri nowadays kama ile kazi ambayo unafanya unapewa pesa yako cash rather than wakati umeajiriwa kule, sababu wakati umeajiriwa hiyo pesa inakatwa mingi sana mpaka una feel like, oh, kwani nafanya kazi ya bure. And so now guys, hakuna cha kumwambia ati oh, umefail. Hapana, hakuna cha kumwambia ati oh, umefutwa kazi. Hakuna mtu mwenye alizaliwa na hiyo kazi. Hakuna mtu alizaliwa ati akiwa ameshikilia kazi yake hivi. Ni venye unajikutanga kwa hiyo kazi. Tukienda kuangalia wazazi wetu, wazazi wengi wenye wanalea this age of ours akina DCI Frederick, wengi sana walitulea kama hawajaajiriwa, walitulea na hizo kazi. Walitulea na hizo kazi za anaenda kibarua, mtu anakuja anakuletea chakula. So this is not the head. This is not the hand our DCI Frederick. Big up. Endelea hivyo hivyo. Ndio shetani akifikiria amekuweza akute, oh, kumbe hata hana nafasi. And if there is somebody, sababu guys, to my comment section naona watu wakingesi wakiniambia Lastborn, mtu so and so ni kama ako behind, ni kama alienda kule kwa kina DCI Frederick kwa kazi akapeana ongo, Freddy akafutwa kazi. Mungu hatakangi ongo. Unaweza fikiria that umemuendea ndiye afutwe kazi, then ukaekae kidogo ukuje kusikia amepandishwa cheo. What happened to last time? Alifutwa kazi kidogo kidogo akakuja na good news akatuambia that amepandishwa cheo. So guys, even now I hope that Freddy ataweza kupewa kazi mzuri, ataweza kuresume back kwa kazi yake, na sijui akiresume maadui watasema aje. Sababu kuna maadui walikuwa wako pale, walikuwa wanategea that Freddy atakuwa na shida kwa studio ya Senior Dave akichangiwa, atakuwa na shida pale akisema ni support, lakini wapi, ni mwanaume anajielewa, ni mwanaume anajua chenye anafanya. Maadui najua maadui ni wengi, lakini let me tell you, watashangaa wakiona chenye Mungu anakufanyia. Kulima si ati kusema ati kulima sio lazima, si haijaandikiwa mtu. Kila mtu anaweza lima. Nimekwambia just thank God that ulifunzwa ukulima, ulifunzwa hiyo mjengo, Ulifunzwa kazi zingine za hapa na pale, sio lazima ufanye kazi ya kuajiriwa. Fredi, hata kuku unaweza fuga hapo tu mahali mumerenti hapo, ama kama mko shago hapo tu unaweza fuga kuku zako, unaweza fuga mbuzi yako na maisha inasonga. If kama watu walitarajia, if kama watu those people wished to see you doing this, waambie sasa ndio unafanya na ukufi. Hakuna mahali imejiandika that Freddy amerudi akaenda kulima. Watu wengi walikuwa wanafikiria Freddy akifutwa kazi bibi yake Sarah atamuacha. But he has a very strong woman. Mwenye alimwambia kukue na shida kusikue na shida niko na wewe. So our DCI friend, you are not a failure. Hauja fail. Umesimama tu. Wakati umelipwa hiyo 600, hakuna mtu mwenye angekuja akupea hiyo 600. Wakati umelipwa hiyo 600 kwako hakujalaliwa njaa, mumekula vizuri. Kesho tena ikuje ijilete na mambo yake hivyo hivyo, ukute umeitwa umerudi kazi. So guys, tuzidi kumuombea, tuzidi kumtia nguvu, tuzidi kuambia Mungu asiwahi kosa kazi. For the time being yenye yuko kwa hiyo kazi ya kuajiriwa, asiwahi kosa kitu ya kufanya ikampea pato lake. Hata kumweka hapo tukimwambia tupe namba tukusupport, tupe namba tukuwekee 200, hiyo si kumsaidia. Kusaidika kwake ni wakati tunamuombea hivyo anapata kazi. Wakati anaingia kwa maji ana fishi fishi yake, anakuja anapika. So guys, tuzidi kumuombea na najua Mungu atatenda. I know that if kama there is something, there is any darkness power yenye ilifanyika DCI Frederick akafutwa kazi, Mungu wetu aendanangi na giza. Mwangaza itaenea na atarudi kazi. I have that hope. Niko na that hope that atarudi kazi, watu wangu. So tuzidi kumuombea na tunajua Mungu atatenda. So guys, hebu niambieni pimple zenu huku mnapakanga nini? Hizi pimple zimenisumbua. Hakuna kitu sijajaribu kupa kunini, but at least sahii naona change after niliapply ndawa na after niliosha na soap yenye niliambiwa na mtu mmoja hapo. And thank you so much, thank you so much, thank you so much guys. Tuzidi kuomba, kuombea wa DCI friend, kumsupport na kumtia nguvu, sababu he is a hard working man. Najua ni wengi sana pale wanaadmire hiyo kazi, lakini kuna mwingine pale anafurahia akifikiria that DCI Frederick amefail. Huko si kufail, huko si kufail, huko ni kuonyesha shetani bado hujaniweza na hutaniweza. Sasa juu umelima umekufa, hujakufa, unatoka pale na tusukuma twako. Unatoka pale na tupesa twako. Yo guys, anyway, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.